Yes, na hizi ni updates za kimichezo mara baada ya uongozi wa klabu ya Simba kumtangaza rasmi Che Fondoh MALONE kuwa ni mchezaji wa klabu ya Simba aliyesaini mkataba mpaka mwaka 2026. Kutoka kwa afisa habari na mawasiliano ya klabu hiyo, ameweza kufunguka mengi kwa kusema kuwa ni mchezaji ambaye ameleta baraa kubwa wakati wa usajili, ikiwa wamesumbuana sana na mataifa kutoka bara la Ulaya ambalo walikuwa wakimhitaji nyota huyo. Mfano, alikuwa akihitajika na klabu moja kutoka Switzerland ambao ni FC Zurich waliotuma ofa kubwa kuliko klabu ya Simba. Afisa habari alisema tumesumbuana sana na wazungu hadi kumpata Che Fondoh MALONE. Hivyo basi kuna haja kubwa ya kuwashukuru viongozi wa klabu ya Simba kwa hiki ambacho wamekipambania mpaka tumeweza kumpata mchezaji huyu. Haikuwa rahisi kwa sababu kulikuwa na dau kubwa na kulikuwa kuna vilabu mbalimbali kutoka barani Ulaya waliokuwa wakimuhitaji au wakihitaji huduma ya Che Fondoh MALONE, alisema AHMED Ally mara baada ya kumtambulisha nyota huyo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Amesema tena hii inakwenda kuwa ni ukuta wa Jeriko ambao unakwenda kuundwa na Henock Inonga Varane. Hakika watu watalia sana msimu unaokuja, alisema pia afisa habari na mawasiliano AHMED Ally. Mara baada pia ya kumtambulisha nyota huyo wa kimataifa kutoka Kameruni, kutoka klabu ya Lan Sport ambaye ndiye MVP lakini pia ndiye mchezaji bora katika kikosi cha Coton Sport. Hivyo basi kwa usajili huu ambao tumeufanya msimu huu, tunalenga na tunadhamiria kutafuta ubingwa wa CAF Champions League na ubingwa wa NBC ambao tumepoteza kwa takribani miaka 2. Je, nini maoni yako?